Yo, kama kawa kama dawa, it's another day we meet right here. Hizo ni shangwe na shamra shamra za usiku wa tuzo za filamu ambazo zilifanyika mkoani Iringa. Kama ambavyo unaona hiyo video hapo, Gabo Zigamba alikuwa anawasili ukumbini. Wanairinga waliibua shangwe kubwa sana baada ya kumuona msanii maarufu na mkubwa kabisa kwenye industry ya Bongo Movie, Gabo Zigamba akiingia ukumbini. Na hapo vibe kama lote kutoka kwa mashabiki, vibe kama lote lilianza. Bana mtazamaji wa Focus Digito TV, hizo shangwe na shamra shamra ambazo unazitazama hapo ni za usiku wa tuzo za filamu ambazo zilifanyika mkoani Iringa. Usiku huu ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali, lakini pia waliweza kuhudhuria watu mashuhuri kabisa na wasanii kutoka Iringa mjini, lakini pia kutoka nje ya Iringa. Huyo ni Gabo Zigamba, moja ya msanii ambaye ni mkubwa sana kwenye industry ya Bongo Movie. Wanairinga waliibua shangwe kubwa sana baada ya kumuona msanii maarufu na mkubwa wa Bongo Movie nchini Tanzania, Gabo Zigamba, akiingia ukumbini. Bana, sasa hilo vibe lilikuwa ni kubwa sana mzee wangu, jambo ambalo lilifanya ukumbi mzima kuweza kusimama na kumshangilia, kupiga shangwe za kutosha kwa Gabo Zigamba.
Kingi Mambo. Filamu bora ndefu mshindi ni Musa Ndonge Ndawe. Mwana wa Semembe wa Akuvunda.
Sasa mic ya Focus Digito TV ilitamani sana kufanya mahojiano, yani ile exclusive interview na Gabo Zigamba wakati akiwasili pale red carpet, lakini haikuwezekana kwa sababu wenyeji wake na wale watu ambao aliambatana nao waliweza kupita naye pale kwa kasi ya 5G mpaka ukumbini mzee wangu. Sasa baada ya tukio kuisha, mic ya Focus Digito TV pamoja na timu nzima tukajipanga tena kwa lengo la kufanya naye exclusive interview. Kwa mbali tukaona kama jambo linaanza kukwama kwama hivi, na maswali tayari yalikuwa shaandaliwa kabisa. Lakini jambo likaanza kukwama taratibu hivi kwa sababu watu kibao ambao ni mashabiki zake walikuwa wamefurika kutaka kupiga naye picha, sijui unanielewa mzee wangu. Ikaenda kama mida ya saa 8 usiku hivi, Gabo akawa free, akachomoka sasa pale ukumbini kuweza kutoka nje aingie kwenye gari. Sasa tukawa tumetega pale mlangoni kama kawaida, tunamvizia apite pale tumdake red carpet tupige naye story mbili tatu. Lakini jamaa akachomoka pale kwa speed ya ajabu mpaka kwenye gari. Tukaona isiwe kesi wala nini.
Umeona bro?
Focus Digital tukamfuata mpaka kwenye gari pale kuweza kupiga naye story mbili tatu.
Kwa Nairobi nimeingia Bongo. Nimeingia Bongo nimeingia kwenye kikao cha bodi.
Lakini kwa madai yake ya yeye anachokizungumza Gabo Zigamba kwamba alikuwa amechoka sana na of course alikuwa na mizunguko mingi sana, safari zilikuwa ni nyingi, alikuwa ametoka Nairobi siku hiyo, akawa moja kwa moja ameunganisha mpaka Iringa.
Saa 7 naondoka. Naamka leo alfajiri nimepeleka baba.
Hebu msikilize hapa kidogo tu. Wakati huo nilikuwa nipo kwenye gari lake pale najaribu kupata mawili matatu kutoka kwake na hichi ambacho aliweza kukizungumza.
Kwa Nairobi nimeingia Bongo. Nimeingia Bongo nimeingia kwenye kikao cha bodi. Umeelewa vizuri bwana? Saa 7 naondoka. Naamka leo alfajiri nimepeleka babangu hospitali.
Oh my.
Umeelewa? Nimetoka nimeenda kupichi Azam bro. Yaani hapa najikaza tu ile yani kisanii tu na usweti mwanangu.
Nitafanyaje? Okay, yeah.
Mimi mwanangu nitakuja Dodoma nitafanya mambo kibao mshikaji wangu bwana.
Usijali pamoja.
Mimi nisamee tu bro. Yaani najikaza tu utafanyaje fanyaje hivi.
Okay.
Yaani kwa sababu nimeona noma kutoka na ule msafara, watu wengi watakuwa wamesikia vibaya.
Pole sana bro. Kweli.
Ndio maana nikapiga piga at least hata picha.
Ndio. Good.
Kweli kweli.
Umeshaelewa nitaongea blanda, nitaongea nini saizi bla zangu.
Kutokana na hicho ambacho amekizungumza, binafsi nilimuelewa, lakini pia sio mimi tu, Focus Digital Team iliweza kumuelewa kwa ujumla, kwa sababu licha kuwa yeye ni star lakini pia ni binadamu, unajua anachoka pia. Sasa Tusije tukamlazimisha au tukahitaji azungumze alafu mwisho wa siku akazungumza kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu ubongo unakuwa umechoka tayari. Sijui unanielewa, eh? Tukawa tumemuelewa kwa namna hiyo, lakini kikubwa ni kwamba hiyo ilikuwa ni usiku wa tuzo za filamu na Gabo yeye aliweza kufika pale usiku wa tuzo za filamu. Bana, mimi naitwa Raji Madope, the big presenter from 255. This time I'm sign out in Focus Digito TV. Unachokizingatia tunakizingatia pia, au vipi eh?